Yaani mfano wewe ukuwe kuna mwanaume anataka kukuoa, afu akupeleke kwao kutambulisha, afu upande wa kwao useme ah, huyu mwanamke hatumtaki.
Okay.
Yaani huyo ule naye sasa hivi. Kwani kabila gani?
Imeshawahi kukutokea situation kama hiyo?
Hapana, kiukweli nimekuwa nasemaga tu, yani hata nikiwa kwenye mahusiano naambia usije ukajaribu kunitambulisha kwenu, kwa sababu nina nyota ya kukubalika, ya kupendwa kuanzia na wadogo watu mpaka mama mpaka baba.
Ah.
Kweli nina hiyo karma ya kupendwa na familia. Kama wewe ndo ukizingua, wewe sasa ndo wanakaa kusema, lakini sio mimi. Katika mahusiano ambayo nimekuwa nayo ambayo yako strong, ambayo mpaka tushafikaga kwa wazazi, ni mawili.
Mkatambulishana.
Kiukweli sijawahi kukutana na hiyo kukataliwa, haijawahi kutokea. Yeah.
Unapita kwa kishindo mpaka jamaa mwenyewe ndo anazingua sasa.
Kikubwa. Kwa sababu wakienda si wanaanza hii kibibi. Yeah.
Eh.
Kibibi, yani kwa familia unakuta ni mashabiki, yani ukifika nyumbani wanaitana sebleni, hey, amekuja, wanaanza
Jina linatangulia.
Kaja.
kukagua ndivyo alivyo kwenye ndio yeye na vitu kama hivyo.
Ndo yeye
Kwa hiyo yani inakuwa kitonga tu rahisi, yani unapita.
unapenya, yani unapita kwa kishindo kabisa. Sasa jamaa yeye akitibua ndo familia inamweka kikao.
Tena wanakuambia wewe ole wako hapa sasa hivi ukizingua hatutaki tena utuletee mtu mwingine.
Kwa
Ndio mwisho wa siku unazingua wewe tena.
saizi umekubalika eh? Bado.
Hatujafikia huko bado.
Bado mnaangaliana.
Yeah. Yeah, sasa hivi tunaangalia.
Sasa hapo sasa kama mnasema mjafikia hapo, nani anamchezea mwenzie?
Hatuchezeani, tunafahamiana. Unajua kwa sasa hivi nilikofikia, umri wangu si nanilii tena, sifikirii kwamba ni boyfriend and girlfriend, sijui kitu gani gani. Lazima tukubaliane kwamba ni mahusiano ama tuna have fun.
Future husband.
Ili ukishajua yani si lazima utambue uko kwenye
Ah, kumbe kuna nafasi ya ku have fun.
Mpo kwenye
Situation
position.
position gani?
gani?
Ukishatambua ndo utajua upelekwe ama bado.
Kwa sasa hivi mnafanyaje?
Ah, wana have fun.
Mna have fun?
Kwa sababu unajua inawezekana akakutana na mmiliki wa tiketi, lazima uulize unajua.
Sijasema hivyo. Sijasema hivyo.
Kutane mtu na mtu kaa mu hapa.
Na wewe ushakuwaga, wewe ni mwanamke ambaye ni mfuasi wa kuchagua dini. Labda unasema mimi sitaki Muislamu, sitaki Mkristo hivi.
Yani, sijui itakuwaje. Hapo kunakuwa na changamoto kubwa sana. Unakuta watoto wa Kiislamu wana mapenzi ya dhati, lakini Wakristo yani ni pasua pasua pasua.
Eh. Eh.
Research niliyoifanya. Lakini hicho nyumbani.
Yani ushakutana na mtu ambaye ni dini opposite na yako
Eh.
Yes.
na ana mapenzi ya kweli, dini inakuja kuwa tatizo.
Sana sana. Inakuja kuwa tatizo kwamba siwezi kuwa Muislamu, yeye mwenyewe hawezi kuwa Mkristo.
Unakutana na machachi boy waongo
Si ndio yule Shabani yule?
Pasua. Amna.
ambao ndo mko dini moja lakini hawaeleweki.
Pasua, yani process ni ndefu nini na nini.
Alafu na wenzetu Waislamu ni nadra mwanaume kukubadili dini, maanake wewe ndio inabidi ubadili umfuate.
Yeah.
Jioni ya leo.